Tumewasha.
Okay, niko na Wastara, moja kati ya waigizaji na wafanyabiashara wakubwa tu hapa Tanzania, na ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria siku hii hapa ya msiba. Mimi ningependa kufahamu kutoka kwako, kwanza, ulizipokea vipi taarifa hizi ukiwa kama mama pia?
Kusema kweli nilipokea kwa uchungu na mshtuko kwa sababu mimi nimemfuatilia Patrick muda mrefu sana. Na sio Patrick tu, hata maisha ya mama yake na baba yake ambaye ninawafahamu mimi, ninayafahamu before hawajafunga ndoa mpaka wameoana, na nasema hata pete za ndoa dukani kwangu ndiko kuja kununua. Kwa hiyo maisha yao nilikuwa nafuatilia. Baada ya kuoana na Patrick kuzaliwa, alipofika kama mwaka mmoja na nusu tu, yani sikuweza kuwa ile karibu sana na Muna. Tayari alikuwa mwenyewe na maisha yake na mimi na maisha yangu mengine. Kwa hiyo lakini sikuacha kumfuatilia kwa sababu sijawahi kugombana naye, sikuwa na tatizo naye na nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu. Kwa hiyo kila kilichokuwa kinatokea kwa Patrick nilikuwa nakiona. Nilikuwa napenda actually kumwangalia yule mtoto kutokana na jinsi alivyokuwa anaishi. Kwa hiyo kimenishtua na kama mzazi kimeniuma, na kibaya zaidi kwamba Muna alikuwa na mtoto mmoja tu. Najiuliza anaishije, ataangaliaje nguo zake pale nyumbani, ataangaliaje alipokuwa analala Patrick. Ataangalia hata yale mazingira ambayo mimi binafsi ilinitesa wakati nimefiwa na mume wangu. Nilikuwa ninaongea chooni peke yangu. Kila ninapoenda hata kitandani nilikuwa naona niko naye. Yaani mpaka imefika hatua familia wakabidi wanihamishe katika ile nyumba. Kwa hiyo najiuliza na yeye ataishi vipi. Kwa hiyo yale mazingira na yale mateso ambayo ameyapata, yani inaniuma, yani inanijia ile picha ambayo binafsi mimi nilipitia. Kwa hiyo ni kweli nimeumia kama mzazi na kama mtu ambaye ninamfahamu Muna.
Okay, pole sana.
Asante.
Okay, turudi kwenye issue ya mitandao. Wewe ni moja kati ya watu ambao tunaweza kusema ni wahanga wa hichi kitu kwa sababu uliumwa miezi kadhaa iliyopita na ukaenda kwenye matibabu, lakini mambo yalikuja kwenye mitandao na ulipokea pia positive comments na negative comments pia kukuhusu wewe na kuhusu ugonjwa wako. Mtokea pia Muna Love hayo hayo, unaya-address vipi kwa ujumla wake haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa kweli sijafahamu Watanzania wamerogwa au wana matatizo gani. Wachache tu hao ambao ninaweza kuwazungumzia. Mitandao ni kitu ambacho sisi tunakitegemea kwa biashara. Tunakitegemea kutoa taarifa zetu, msanii leo ametoa nyimbo gani, ametoa filamu gani, au ana bidhaa gani. Hivyo na tunategemea mashabiki wetu waendelee kucomment vizuri. Lakini kumekuwa na picha mbaya sana ambayo inaendelea kwenye mitandao. Yaani mtu akiumwa haumwi, mtu akifiwa hajafiwa. Najiuliza hao wametokea wapi ambao wana comment. Ni kama mtu ambaye, kama binadamu ambao hawana uchungu, yani hawajui kwamba kuna matukio duniani ya kuhuzunisha huwa yanatokea, na kwamba haya matukio yanatokea ni kweli, na aliyepata tatizo anahitaji faraja zaidi kuliko masimango na maneno negative. Lakini hiyo ndio imekuwa style ya maisha ya kwetu sisi sasa hivi na mashabiki wetu. Kitu ambacho hata niseme soko letu limekufa kwa sababu ya masimango tunayopata kwenye mitandao. Tunasimangwa sana, yani mpaka hata zile movie zetu zinakosa mvuto. Lakini ni utumiaji mbaya wa mitandao ambapo mimi nasema hata pia sheria pengine ingetoka ikaweza kutulinda kidogo, ili tukawa tunajua mitandao ipo kwa ajili ya nini na sio kutukanana. Yaani imekuwa too much. Yeah.
Okay. Kwa maneno mawili matatu unaweza kuwa hawa watu kwa address vipi? Ni kwamba wanatumwa, wana wivu, hawana kazi ya kufanya, yani inakuwaje? Kwa experience yako ndogo tu.
Mimi nasema okay, mimi nasema cha kwanza hawana kazi ya kufanya. Na cha pili ni waathirika pia wa akili. Kwa sababu gani? Kibinadamu. Sawa, mtu ambaye anajua kuna tatizo hawezi kuzungumza kitu negative. Kwa sababu lazima kwanza na yeye limuume. Hususan wanaozungumza sio watoto wadogo labda na miaka 10, wana miaka 2, ni wakubwa wazima ambao wana miaka 30, 20, wengine 50. Unazungumzaje kitu negative wakati unajua kwamba kwa mfano mtoto amekufa, leo tumekuja kumzika, ni kweli amekufa. Kuna matatizo yametokea hayakuhusu wewe, yanamhusu Muna na Peter, yanamhusu Peter na Muna, yani hayo matatizo yanawahusu wao. Kwa hiyo watu ambao wako kwenye mitandao, kikubwa wanachotakiwa kwenye wakati mgumu kama huu ni kuweza kufariji, sio kuzungumza vibaya. Actually kama mimi, yani matokeo yake nimejikuta kuna watu ambao walikuwa karibu na mimi wamenitenga wote. Umenielewa? Kuumwa kwangu kumesababisha kuna watu wengi nimewapoteza. Yani Kiasi kama mpaka akili yangu imekuwa imeathirika, yani natamani kama hichi kitu kirudi nyuma, afu nijione baada ya kuumwa ningekuwa nimekufa tu pale pale ikapotea swala la Wastara, kuliko kujiona nimeumwa nimerudi alafu bado kuna vitu nahitaji, bado kuna msaada nahitaji, bado kuna support nahitaji, lakini haipo tena kulingana na maneno mabaya yaliyokuwa yanazungumziwa kwenye mitandao. Sasa unaweza ukamharibia maisha ya mtu hivi hivi kwa sababu tu wewe umezungumza. Kwa hiyo tujaribu kuwa wabinadamu, hususan mashabiki wetu na watu ambao wenye kunasema wameathirika zaidi yetu, kwa sababu kama wangekuwa na akili timamu wasingekuwa wanazungumza zungumza ovyo. Kwa hiyo tujaribu kutumia mabando yetu vizuri, tujaribu kuwa waungwana. Hata kama unatumwa basi kuwa na ule moyo wa kiutu hata kidogo, ili kuangalia hili jambo linaweza likamuumiza mhusika. Kwa hiyo tujaribu kuwa, hili ni tatizo ambalo lipo, tujaribu kuwa waungwana, tuache kutumana katika matatizo, tuache kusapoti vitu vibaya hususan katika hali ya huzuni kama hii.
La mwisho, nafikiri Wastara ana ujumbe wa kumfikishia Muna hususani kwenye kipindi hiki kigumu, lakini Wastara pia ana ujumbe wa kuwafikishia familia kwa ujumla. Una ujumbe gani wa kuwafikishia au una nini cha kuambia?
Okay, mimi niseme kwa Muna kama mdogo wangu, najaribu kuwa na moyo mgumu kama ambao nilikuwa nao mimi. Mimi sikuthubutu kumjibu mtu yoyote. Kama hivi nikipata interview nitaongea yale ambayo naona kwangu yanastahili kuongea, nimemaliza. Lakini sikuwa na muda wa kujibizana na mtu yoyote kwa sababu chukulia hao watu ni kama watu ambao wapo duniani wanaelea, hawaoni. Kwa hiyo kile kitendo cha kutowaona, yani apotezee, ikiwezekana asisome hata comment ya mtu yoyote. Na vile vile kujibu neno au kuelezea jamii kitu gani kimetokea au katika maisha yake, hiyo ni hiari yake. Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea na ana uwezo wa kunyamaza, na kinyamaza inaweza kuwa nzuri zaidi ili kufunga midomo watu, kwa sababu mimi walinitukana, mwisho wa siku wameacha, wamebakia tu wachache, na anachokifanya mimi anayetukana na mblock, kwa sababu sihitaji kuona yale matusi, sina muda wa kujibizana nao. Kwa hiyo na yeye asisubutu kujibizana nao, kwa sababu watu watakuja kusema hana uchungu, lakini wakati huo anaumia, ana panic, anatamani kujibu kitu. Kwa hiyo aache kujibu, aache kusoma comment, ikiwezekana block watu wote ambao wanamtukana. Hii itamsaidia kuwa katika hali nzuri kidogo, kuto kuona yale matatizo. Ikiwezekana hata wale wanaomposti vibaya aache kabisa kuwaona. Na mtu yote akimtumia message kumwambia, kwa sababu mimi nilifika hatua natukana, watu wangu wa karibu wananitumia message, ona umetukanwa, ona video hii. Yani mpaka nikamwambia kwa nini mnanitumia? Nasikia kufa yani, hebu acheni kunitumia kitu chochote. Kama unahitaji kunijua Wastara naendelea, niambie tu pole basi, au unaendeleaje, lakini usinitumie tusi lolote ambalo mimi nimetukana, kwa sababu linazidi kuniathiri. Na namwambia Muna aseme awe hivyo kama nilivyokuwa mimi, kwa sababu ni mwanga kama yeye. Ya, na familia ya Muna niseme tu wasiwe tofauti na yeye, wajue tu kwamba mwenzao ana uchungu. Yani haiwezekani kuigiza wakati umempoteza mtoto wako uliombeba miezi 9, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa wajaribu kuwa karibu naye, kama kuna tofauti yoyote waeke pembeni, wajaribu kuwa karibu naye, akae katika hali nzuri, then waweze kuyadali mambo yao na wamalize yawe huko kwa familia, wasialete kwenye mitandao, watazidi kuleta mazingira mabaya. Yeah.
Tumewasha.